Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nafikiri mada imezungumzwa vizuri alhamdulillah, na kwa mwenye ufahamu wake atakuwa amefahamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokizungumza kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahman bil ghaib fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Hapa kikuu kinachozungumzwa, hakika utaimuonya wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule anayefuata ule ukumbusho. So anatizama mtu kasema nani? Sinaeleweka. Kasema shehe fulani, kwa hivyo mimi ndo kasema shehe wangu. Inama tundhiru mani tabaa dhikra wa khashiya arrahman. Utakayemuonya wewe Muhammad si mtu yoyote, ni yule ambaye mwenye kufuata nini? Ule ukumbusho ule. Yani Mungu kasema nini? Hapa ndo tunapofeli. Wasalafi atakwambia shekhe wangu kasema, waibadhi atakwambia shekhe wangu hasemi kasema nini? Anakwambia Ikadiria, atakwambia shekhe wangu kasema. Sasa siku zote hatutoweza kujenga kama alivyosema shekhe kwamba taifa lililo imara bila kuwa si wenyewe wamoja. Hata ndani ya nyumba, mama atakupika sembe, atakupika wali, mwisho patakuwa hapapikwi, watoto watakaa na njaa, au sivyo? So kwa la msimamo mmoja, haya basi wewe pika wali wako na mimi napika sembe langu. Kwa tena tuchagua kula sembe, atakula achagua wali. Lakini ukisema leo hapa hapapikwi sembe, na ukisema hapa hapapikwi wali, hapo baba watoto watalala njaa. Ndio kaambwa vita vya mama na baba visiwapelekee watoto kufanya nini? Kulala njaa. Sasa tatizo kubwa tulokuwa nalo katika jamii yetu ni matatizo ya ufahamu, ufahamu wa kielimu. Hili ni tatizo moja kubwa sana. Nafikiri hata juzi nilizungumza hapo mazikoni kwa Sheikh Salum wa amrehemu na wengineo, mmoja aliniambia kwamba Sheikh Suleiman anafanya makosa pale makaburini, tumeambiwa tukumbushane, tafadhali inama anta mkumbushaji wewe, kwa sababu Qur'ani haisemi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasema na mimi. Tukichukua Qur'ani inasema na sisi, tutaongoka upesi. Lakini tukisema Makuraishi na Muhammad, bado tunabakia katika uovu. Sasa huu ufahamu ndo mbaya. Sheikh azungumza wanafiki tabia yao ipi? Waamrishana maovu, wanakatazana nini? Si ndio? Sasa ukimwita mtume si mnafiki yule. Kwani alama la kuwa alama za mnafiki muongo, akiweka ahadi atimiza, au sio? Ukisema mlaunga anakula unga, ukisema mwizi menki basi hivi nitaitwa mwizi, shehe mwizi yule, ushehe ushaondoka tena, au sivyo? Shehe mlevi siku hizi yule, ile tabia. Sasa bado ule Uislamu wenyewe hatujaufahamu. Bada alislam gharibu wa sayaudu gharibu kama bada. Umekuja Uislamu mgeni na utarudi kuwa mgeni kama ulivyokuja. Tuba lilghuraba. Kwa hivyo bishara njema kwa wale wataonekana wageni. Ndio maana ustazi Allah ataleta, kwani analeta nani? Hata rais anasema niombeni dua, tena si afanye tu mwenyewe. Huyo shetani ukienda kwa mganga anasema tunamuomba Mungu, anasema vipi? Sasa unasema Allah ataleta, huu ni tendo la ukafiri. Ile akili zetu ziko mbali. Sasa Uislamu sio jina hapa siku zote. Na Uislamu sio, tukifahamu Uislamu sio jina, Uislamu ni vitendo, tutakuwa Waislamu. Sinaeleweka? Sasa Ibilisi alikuwa kafiri wakati gani? Alikuwa basajida, au sio? Lakini alipopewa amri ya Mungu hii, akaambiwa aba wastakbara wakana minal kafirin, au sio? Ni abasajida yule mwalimu wa walimu, Mtoto wa Nuhu alayhi salam. Nuhu alisema mwanangu ni katika watu wangu. Aliambiwa vipi? Innahu amalun ghairu kwa sababu ya vitendo. Sasa Uislamu ni vitendo, ni system.
Mfumo wa maisha, udkhulu fi silmi kafa wala tattabi khutuwati innahum lakum aduwwun mubin. Shetani min aljinnati wan nas. Sitaki kuzungumza mengi, natoa vifupi fupi mnanifahamu. Sasa tunapozungumza kitu kwamba maadili yetu yanaporomoka, nani anayeharibu maadili? Wamezungumza wanafiki sana, kila mmoja ajitizame kwa upande wake. Mimi nikoje? Qur'ani yangu naipenda, mbona mwanangu nampeleka tuition tuko kwenye makambi, simpeleki kwenye makambi ya dini akasoma dini? Kwanza nafsi zetu wenyewe tujikanye. Asipofahamu dini itakuwaje huyu? Mie mwenyewe Uislamu naupenda, mbona saa zote niko Arsenal, Manchester, CAF, CCM, ndio hivyo hivyo. Si naeleweka jamani? Tumeelewana? Je, swala yangu naijua, funga yangu naijua. Kwa nini sikijui kitabu cha Mungu? Tufike pahala kujiuliza kwamba leo nimewalingania watu wangapi katika dini. Usiache zina, we mwanamke vaa vizuri, we kaswali. Akishajiuliza nimewalingania wapi katika mpira leo watu, fulani leo Arsenal, si Manchester nani? Hebu jiulize mwenyewe. Ukishapata tathmini, ina maana utaweza kujirekebisha. Sasa ni sisi wenyewe kujielewa na kuelewa Uislamu na kuelewa kazi ya Qur'an. Sheikh asema hapa mitume wamekuja wengi. Usipomwamini mtume mmoja, imani yako vipi? Haipo eh? Tumeelewana eh? Sasa na Qur'ani usipoiamini aya hii moja, Uislamu wako ukitia shaka tu. Sasa mtoto kwambia sheria ya Kiislamu wapi bwana sasa hivi? Wakati wa sayansi na teke linalokujia wa utandawazi, kwamba ukiitilia shaka aya ya Mungu moja tayari wewe umekwenda. Sasa udkhulu fi silmi kafa wala tattabi khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun. Sasa bado tunajidanganya kusema mimi Suleimani, kusema David Daudi, James Juma, ama mnifahamu Maria Mariamu. Sasa tunaona Uislamu ni jina. Na hata maswahaba walikuwa wakizozana ili malakum fil munafiqina fi'atayn Allahu arkasahum bima kasabu. Kwa nini mmekuwa mmegawika makundi mawili nyinyi Waislamu? Mungu kawageuza kwa wale walioyatenda wale, aturiduna antahdu man adalla Allah, nataka kuongoza wale Mungu alioachia aliwapoteza, aliwaachia wapotee. Yule anayepotea Mungu hakuna wa kumuongoza. Kwa hivyo tujitahidini sana. Kuna watu wanasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumi wama hum yukhadiuna Allah walladhina wama yakhdauna illa fi qulubihim fazadahum Allahu wa lahum adhabun bima kanu wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu, wakiambiwa fanya ufisadi katika ardhi wanasema nini? Tunatengeneza mabaa, madanguro, utalii. Tuliambiwa tutalia, ndio huu utalii. Leo mtanisamee, juzi kuna kijana mmoja anazungumza naye anasema uko paje huko, kuna mwanamke wa kizungu kamtaka kijana waende short time, kampeleka saa nzima. Unajua vijana, kapata mzungu tena. Mzungu kanashtaki kituo cha polisi, kanipeleka saa nzima, kanipotezea muda wangu. Yaani wanawake usifu kwamba kenda saa nzima kanistarehesha, kanimaliza hamu zangu, sasa kanipotezea muda wangu. Simenifahamu? Katoka mwingine kenda shtaki hapo kituo cha Paje cha polisi, nenda. Anasema mie ni vijana wa Kizanzibari wameniharibu nyuma na mbele, kwa hivyo sifai. Kaenda shtaki polisi Paje huko. Serikali imetoa tangazo inasema wazungu wanapoteza wake zao wakija Zanzibar, vijana wanawachukua kwa sababu hawaendi mjini vizuri, inaonekana wazungu. Vijana unajua tena kapata mzungu anajikita. Si tumeelewana vizuri? Lakini hii ndo mazingira tunafika sasa. Nimalizie kwa kusema hivi, tatizo liko moja kwamba Uislamu wetu hatuheshimu. Mtu anakamata msahafu anasema ninakamata msahafu nitalinda nini? Katiba. Hicho kiapo unakijua hicho? Nakamata nini? Mungu na hapa kwa nini? Nitalinda nini? Katiba ina ubaradhuli, ina uzini, ina ulevi. Si tumeelewana ile yaamuruna bil munkar wa yanhauna anil ma'ruf eh? Ye anasema nitalinda na Mungu nisaidie.
Sawa na kusema niletee mkeo nije mzini nyumbani kwangu. Tumeelewana pale, ushavuliwa Uislamu. Walaqad qalu kalimatal kufru wa kafaru baada islam. Halindi msahafu tena, kishapewa kisanamu kile, matabuduna min dunihi la asma, waziri, raisi, askari, polisi, akishabandikwa nacho kile kisanamu anasema ninalinda kazi yangu. Si umeelewa? Mimi mtumishi wa serikali, si mtumishi wa Mungu tena huyo sasa. Tumeelewana vizuri? Na Ibilisi kaapa, ambia Mungu, kwa utukufu wako nitaikalia njia yako iliyonyoka kwa nguvu zako. Na mchawi na kunyia msahafu anamwambia Mungu, nakuomba unipe nguvu na nyia msahafu wako unipe duniani, akhera ukaniadhibu. Sasa hapa ndo tunapoharibikiwa, kwa sababu kuna watu wamekula kiapo watalinda uovu, na katiba inasema sheria yoyote ilo kinyume na katiba ya nchi ni batil. Kwa hivyo huu msahafu aliowapa kwamba tayari umekwenda wapi? Ndio maana mabaradhuli uwanjani, mashehe gerezani. Sawa? Ukija kwamba Mauzindi atangaza ubaradhuli yuko halali. Kuna mashehe wasio watu wa mihadhara waambiwa wewe umekosea, kwa hivyo unafungiwa kutoa mihadhara. Sisi tumefahamu kwa yaamuruna bil munkari wa yanhauna, kisha mnawapa bado Uislamu. Tatizo Uislamu tunageiana vibaya, ndio maana inakuwa tunaharibu. Daraba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata Nuhi wa imra'ata, huko nyuma imeanza aya huko, ya ayuha nabii ujahidil kufara wal waghlud alaihim wa mawahum jahannam wabisal. Mungu akaonesha kwamba Muhammad wapige vita wanafiki na makafiri, kuwa mkali kuwa hao. Kwa sababu gani? Usione kwamba hawa ni Waislamu kwa sababu ya majina yao. Uislamu ni vitendo, na unafiki ni vitendo, ushirikina ni vitendo. Bara akampigia mfano. Hebu tizama kama unaona labda mimi nathamini jina la mtu. Daraba Allahu mathala lilladhina amanu imra'ata Nuhu wa imra'ata kanata tahta abadaini min ibadina fakhanatahum, wamefanya khiana, falam yughni anhuma min Allahi wa qila dukhula nara ma. Kwa hivyo hao wakiwa mitume nimewapeleka motoni. Seuze au kina Makame na Faki, sikilizeni vizuri, mtanisamehe majina hayo. Tumeelewana vizuri eh? Mfano tu. Na akapiga tena, wadaraba Allahu mathala lilladhina amanu imra'ata Firaun. Ulitegemea atajwe mke wa mtume pale, lakini akatajwa mke wa nani? Firauni laanatullahi alayhi. Qalat rabbi ibni li indaka baita fil janna. Sasa Mungu nijengee nyumba peponi. Wanajini min Firaun. Hebu nitazame wewe sasa, kama askari, kama mkurugenzi, kama nani, kama mwalimu nani, wanajini min kwanza nani? Firauna. Sawa? Wa amalihi, na matendo yake, maana sheria zake zote umekajiepusha nazo. Sawa? Wanajini min alqaumi, na uniokoe na mitaratibu ya watu wa madhalimu yote. Kwa hivyo kakaa katika pahala pazuri. Wa Maryam ibnat Imran akamalizia alati ahsanat farj, kautengeneza vizuri, yani kajistiri vizuri utupu wake. Sasa tizama hiyo zina daraja hizi inapokwenda na maji, mtu apewe kazi alautiwe aziniwe, au mtu anakuja mjane humsaidii mpaka umzini. Mitihani hiyo tuliokuwa nayo jamani. Aya, namalizia hiyo aya, umefahamu? Allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min wasadaqat. Hicho kitabu cha Mungu wake akakiamini kwamba ndio sheria pekee, hakuna nyingine. Wa kutubihi wakanat, alikuwa mnyenyekevu. Sasa watoto wetu leo hatuwafunzi unyenyekevu, wala si wenyewe. Mariamu alikaa kule kwenye msikiti ndo akapata daraja ulimwengu mzima. Sie tuona akimaliza chuo ndo kishapata nini? Hadhi na heshima, usivyo? Wanakamaliza chuo au jamaa sodini wasubiri wakamtoboe. Tumeelewana vizuri, mpeleke na pesa zako atazila. Tumeelewana vizuri. Kwa hivyo tuwasomeshe watoto wetu dini, hii generation ipate kubadilika. Sisi wenyewe tubadilike. Watoto wakituona kwenye mipira watatufuata kwenye mipira, utaona kwenye ngoma, kwenye ngoma. Kwa hivyo tukae tuwasomeshe dini, na sisi wenyewe tusome nini? Dini. Tuseme sasa tunaamua, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuache ikhtilafu. Tumeelewa? Tuache nini? Ikhtilafu. Yule jamaa aliniambia wewe unakosea, nikamwambia nakosea nini? Nikamwambia nakumbusha fadhaki na matamudhaki. Akanambia hayo masuala tuzungumze kielimu. Nikamwambia haya, elimu utamzidi Musa na Hidhiri wewe?
Musa na Hidri hawakumaliza ya elimu. Utawazidi malaika alipokufa yule jamaa aliowatumia, malaika hawakumaliza, kaleta malaika mwingine pale kaja humo, au sivyo? Bani Quraidha, masahaba waliomba Bani Quraidha la asiri, wengine wakaganda pale, inna salati kanat ala almu'minina, wengine wasema ma atakum rasulu fakhudhu ma nahakum anhu. Kule tutakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia alipofika, nyote mmepata, sasa mie na wewe sawa, tutayamaliza haya. Wanavyuoni vitabu vyote hawajamaliza, hitilafu, malaika hawajamaliza, mitume hawajamaliza, masahaba hawajamaliza, tutamaliza mna. Akamwambia basi nimeshindwa. Haya, nikamwambia haya, nenda zako. Tumeelewana? Namaliza inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Maliza nini hapa? Mtanisamehe.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua kuna wengine wanataka tuendelee na Sheikh Suleiman, lakini muda kwa mujibu wa ahadi ambayo tumetoa umefika, na amiri mlezi wa jumuiya ya Uamsho Sheikh Haji bin Hamis, Amiri Haji Hamis hapo anasisitiza mbona muda unauachia? Kwa hiyo imenibidi sasa, wengine wananiambia Sheikh, kaa kitako wewe, mwachie Sheikh azungumze. Lakini jamaa huyu ndio nyumba mbovu huyu. Anasema nyumba bana haipakwi rangi. Nyumba haipakwi rangi mbovu, lazima ivunjwe. Sasa akipiga mada zake hapa lazima avunje ile nyumba kwanza. Lakini kuna muhadhara yake maalum yeye atakuwa ndo mzungumzaji, sio leo inshallah. Nafahamiana zaidi. Mwisho kabisa tumesema kwamba kuna maswali lakini muda umekwenda 12 kasorobo, na hizi labda nahisi kwamba turizike na hapa tulipopata inshallah. Sawa mashehe zangu, tunatoa shukrani kwa Waislamu wote ambao wamesikia matangazo kwa njia moja au nyingine, lakini mkaje katika muhadhara. Allah kulipeni badala inshallah. Tunatoa shukrani kwa uongozi wa msikiti hapa, badala ya kuwapa taarifa nao vile vile karizia. Allah inshallah akulipeni badala. Mwisho kabisa muhadhara huu kwamba ndo tunafunga muhadhara, tumemaliza. Sheikh Msele ameomba radhi hapo kwa sababu Ijumaa alikuwa na hutuba Chayani Lungalunga. Kwa tumerudi hapa sisi wengine tukapata kurudi nyumbani kidogo, lakini akawa bado ndo hajamaliza mizunguko. Kwa hiyo pale ana mizigo ya watu na magharibi ana darsa. Kwa hiyo akatuomba radhi kwamba tumsemee kwamba anaomba radhi katika hadhara hii, ameshaondoka kwa sababu ya mazingira alivyo. Sawa? Lakini najua mmeridhika kwa sababu Sheikh Mselem tokea atoke gerezani msikiti huu hajawahi kuzungumza. Na pengine mara yake ya mwanzo kusalisha leo tokea atoke gerezani. Kwa hiyo hili sisi limeturidhisha kiasi fulani. Si ndio masheikh? Kwa inshallah Allah tukubali katika hilo. Mwisho kabisa ni jambo moja zito ambalo mimi nalionea ugumu, lakini inabidi nieleze katika macho yenu. Mimi hapa na Mwalimu Hamisi pale ambaye mjumbe katika kamati kuu ya Jumuiya ya Uamsho ndio ambao tunahusika kusimamia masuala haya mihadhara. Tuna pesa tunadaiwa za wiki mbili, muhadhara uliopita Masjid ya Mali Kimara kule, lakini na msikiti huu hapa matangazo yale kuna shilingi 30,000, lakini tunahitaji zaidi ya shilingi 30,000 kwa sababu kila wiki tunafanya muhadhara na tunatoa matangazo. Lakini tuna lengo la kwenda mashamba kufanya mihadhara. Hatuwezi kwenda kwa sababu hatuna nyenzo za kuendea huko mashamba. Lakini pia tuna nia na azma baada ya huko mashamba kuelekea Pemba kufanya mihadhara kama hii. Nao wakisikia kwamba Sheikh Mselem anatangaza au mashehe wengine wanatangaza katika radio, wanasema sisi lini mnakuja kufanya muhadhara? Hususan kuna jamaa zangu wa Kiungoni. Mara hii Allah akajalia Sheikh Mselem akaenda Pemba kisiwani Fundo kule kwa ajili ya maandalizi ya jitimai ambayo itafanyika mwezi huu wa 9. Kwa hiyo nikamwomba Sheikh Mselem kwamba tuibe siku moja tuingie kule Kiungoni ili watu wapate kurizika. Alhamdulillah, tulikuta watu wazima, safu ya watu wazima wasiopungua 15 ndo ambao wanamsubiri Sheikh Mselem kwa ajili ya kumpokea. Kiungoni Kimango panaitwa, sijasahau jina, Kiungoni Kimango. Kama yupo mtu wa Kimango hapa aulize vipi alivyokuja Sheikh Mselem, ilikuwaje mapokezi? Ule msikiti mkubwa pale ndio tumefanya muhadhara wakati wa magharibi, wakati alasiri kwanza. Kesha tukafanya muhadhara magharibi, na baada ya sala asubuhi vile vile halikadhalika pia tukafanya muhadhara. Wakasema alhamdulillah tumerizika. Kiungoni Kimango Sheikh. Jamaa pale alikuwa kila siku ananipigia simu, mbona tunamsikia Sheikh Mselem yupo Wete Mwitani, kwa nini kwetu sisi hamumleti? Tukamwambia ratiba za mihadhara Uamsho bado. Shekhe huyo anaandaliwa nauli ya kwenda na kurudi na Waislamu wa hapo Mwitani kwa ajili ya kutoa hutuba alafu kurudi. Yaani watu walivyokuwa na mapenzi wanamwandalia shekhe tiketi ya ndege.
kwenda na kurudi. Ima atalala siku moja au siku ile, lakini maliza hutuba anarudi Unguja. Sasa mihadhara ya Uislamu Pemba nao vile vile wanahitaji, lakini tumesema kwamba tunahitaji michango yenu kwa sababu hali zetu sisi ni dhaifu. Nani anasema yuko tayari kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kutoa mchango wake inshallah? Nani anasema yuko tayari? Nyosha mkono sheikh. Wala siria hiyo sheikh. Sote tuko tayari mashekhe. Sogeza msala sheikh hapa. Wala kusimama ukatoa sheikh sio ria. Ndio tutoe sadaka kwa ajili ya Allah. Yale matatizo yako, shida yako, basi nuilia hapo inshallah, kisha utoe kile ulichonacho ili Allah akufungulie katika yale matatizo yako. Sisi tunaomba hii kwa sababu hatuna njia nyingine ya kufanya. Tunajaribu kutafuta miradi kama jumuiya, lakini bado tumekwama. Wapi tutaelekea? Tutaelekea kwa mashehe. Ndio kwa Waislamu hapa, ndio mashehe wenyewe.